Na muungano wa wamiliki wa baa na vilabu katika kaunti ya Kwale umetishia kuishtaki mamlaka ya NACADA wakisema inaingilia majukumu ya serikali ya kaunti ya kukagua leseni za wauzaji vileo. Wafanyabiashara hao wanaishtumu NACADA kwa kufanya misako na kuwatia mbaroni wahudumu na vilevile wanaouza vileo wakidai hawana leseni za kuhudumu za afya ya umma na ile ya vileo ambazo zinatolewa na serikali ya kaunti bila kuhusisha bodi ya kaunti inayotoa leseni hizo. Wameorodhesha malalamishi matano dhidi ya NACADA ikiwemo ukiukaji wa ugatuzi, kuingilia majukumu ya serikali ya kaunti, ukandamizaji wa biashara miongoni mwa tetesi nyingine.
NACADA wangekuja wakae na sisi kama Liquor Board ya Kwale, ndio tungeelewana vizuri, tungefanya kazi pamoja. Wao kazi yao iwe ni ya kuangalia pombe mbaya na mambo mengine, lakini kama wao wanashika watu kwa sababu ya liquor licenses, wanashika watu kwa sababu ya public health, kama hawajui majukumu yao, kama wana hangover ile ya constitution ya kitambo, mimi nawaomba wakome kabisa.
Na sasa tunakwenda mapumzikoni, tutakuwa tunaanza mada yetu manake baadhi ya wageni wetu wameshafika hapa studio.